Majina anaitwa Jesca John Pombe Joseph Magufuli, mkazi wa Chato mkoani Geita. Wana Geita, lakini hususani hapa Bukombe. Tunapozungumzia mkoa wa Geita, hatuwezi kuacha kuzungumzia miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita. Tukianza kwa swala la miundombinu na barabara, huduma za afya na elimu, nishati na maji, lakini kubwa zaidi swala la sekta ya madini ambayo kwa asilimia kubwa inawagusa hasa hasa vijana wa Geita, lakini na watu wote wa mkoani hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kwa nini tuendelee kuiamini serikali ya mama yetu Samia Suluhu? Tuendelee kuiamini kwa kuwa kwa mkoa wetu wa Geita imeonyesha wazi kwamba inaweza kufanya kwa vitendo miradi yote mikubwa ambayo tumeiona. Mwenyekiti hapa ameiongea, sina haja ya kuirudia. Najua na nyinyi mmeiona na mnaifahamu vizuri. Kwa hiyo tuendelee kukiamini chama chetu, tuendelee kukiamini, lakini pia Oktoba tarehe 29 tuhakikishe tunaenda kupiga kura kuwachagua madiwani wa CCM, wabunge wa CCM, lakini pia kuendelea kuweka kura nyingi kwa ajili ya mgombea wetu wa kiti cha urais. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mwenyekiti, nitumie fursa hii kama mwakilishi wa wanawake kwanza kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, mwanamke mwenzetu. Samia oye! Waombe wananchi wote wa mkoa wa Geita na wanawake wote pamoja na mabinti, siku ya tarehe 29 Oktoba tuunge mkono tukamchague kwa kishindo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kina mama oye! Jamani, mimi kama mwalimu naomba niongelee pointi moja tu kwa sababu yote yamesemwa na mwenyekiti hapa. Chama cha Mapinduzi kimetutendea mambo makubwa, kimetusomeshea watoto wetu. Jukumu la kusomesha watoto ni la wazazi, lakini serikali ya Tanzania